Watazamaji wangu, ni mimi yule yule mkurugenzi wa TETTAH New Brand. Leo hii tena ninakuja mbele zenu kwa ajili ya utambulisho wa mwaka 2019. Kama mnavyojua, hii ni 2019 Januari, na katika kila mtu ambaye ana malengo thabiti katika kila mwaka lazima awe na malengo yake. Basi mimi kama mlivyojua, katika mwaka uliopita nilikuwa katika mchaka mchaka sana wa kuinua upya brand yangu hii ya TETTAH New Brand. Sasa katika mwaka huu nina malengo makubwa sana ya kuweza kufanya katika kipindi chote cha mwaka mzima. Ninatarajia kufanya mambo makubwa sana katika mwaka huu wa 2019. Ninatarajia kushirikiana na watu mbalimbali katika mwaka huu wa 2019. Katika mwaka huu wa 2019 kwangu mimi ni mwaka wa mchaka mchaka, ni mwaka wa mavuno, ni mwaka wa kupanda kile ambacho, wa kuvuna kile ambacho nilikipanda. Mtakumbuka wengi wenu mwaka jana nilikuwa na mchaka mchaka mkubwa sana wa kupanda, na natarajia katika mwaka huu nitakuwa katika mavuno makubwa kwa yale niliyoyapanda. Hivyo ni mwaka ambao natarajia kufanya mambo makubwa sana, natarajia kuboresha kazi zangu katika fani yangu hii ya ushonaji nguo na kazi za mikono na ubunifu, halikadhalika na kazi ya kushirikiana na wengine katika maonyesho mbalimbali. Ni matarajio yangu hata mkimpendeza Mungu niwe na maonyesho yangu mwenyewe nitakayoyaandaa mimi mwenyewe, lakini pia niko tayari kushirikiana na watu wengine katika maonyesho yao mbalimbali ya kijasiriamali iwapo tu watanipa mwaliko yakinifu. Hivyo ninatoa wito kwa wajasiriamali wenzangu ambao wanataka kushirikiana na mimi. Mimi niko tayari kushirikiana na mjasiriamali yeyote yule, awe mjasiriamali mmoja mmoja, awe wajasiriamali ambao wako katika kikundi, wawe wajasiriamali wowote wale ambao watakaonihitaji mimi kushirikiana nao. Mimi ninawaahidi kwamba katika kipindi hiki cha 2019 niko tayari kushirikiana na jamii na kada yoyote ile ambayo itakuwa katika maonyesho mbalimbali, ambayo itakuwa katika majukwaa mbalimbali. Mimi niko tayari kushirikiana na kada ya aina yoyote, kwa sababu mimi ni mjasiriamali. Kama tunavyojua, maendeleo yanakuja kutokana na ushirikiano wa watu mbalimbali. Hata siku moja huwezi kuendelea ukiwa peke yako. Hivyo ninafungua mlango kwa wale washirika wote watakaokuwa tayari kushirikiana na mimi. Mimi niko tayari kushirikiana na mtu yoyote ambaye ataonyesha utayari wa kushirikiana na mimi bila kujali chochote kile, ili mradi tu kuwe na mawasiliano thabiti, kuwe na mialiko thabiti, kuwe na ushirikiano ambao tutapeana nafasi. Huwezi kumwalika mtu kitu leo aende kesho. Mimi ni mjasiriamali ambaye nina bidhaa zangu hapa za aina mbalimbali ambazo ninaziandaa mimi mwenyewe. Kwa hiyo nitafurahi sana kama nitapata mialiko ya kijasiriamali ambayo itaniwezesha kwenda kuuza vitu vyangu au hata kuonyesha tu vitu vyangu, kwa sababu sio lazima ukishiriki maonyesho ukauze. Basi kama utakuwa tayari kushirikiana na mimi, mawasiliano yangu ni haya hapa. Mawasiliano yangu ni haya hapa. Hapa utapata namba zangu za simu kama unavyoziona. Utapata namba zangu za simu. Unaona? Utapata mawasiliano yangu mengine ya kijamii yako hapo. Kama utafungua akaunti zangu hizo za Facebook, WhatsApp, Insta, tukawasiliana mimi na wewe katika jinsi gani tunaweza tukaonana, jinsi gani tunaweza tukapatana, ni jinsi gani tunaweza tukafanya biashara pamoja mimi na wewe. Mimi ni mjasiriamali ambaye najisikia kabisa ya kwamba nimepevuka. Ninajisikia ya kwamba ninaweza, ninajisikia ya kwamba sio mimi yule ambaye ulinifahamu zamani. Ninajisikia kwamba ni mjasiriamali ambaye nitakuwa ni mjasiriamali mkubwa sana. Hivyo katika malengo ya mwaka 2020 ninaachilia milango wazi kwa wajasiriamali mbalimbali, kwa wadau mbalimbali, hata kwa wafadhili mbalimbali kuweza kushirikiana pamoja nami. TETTAH New Brand ni brand ambayo ya kwangu mimi mwenyewe. Kirefu chake ni Tecla Tailoring and Handcrafting. Ni kazi ambazo ninazifanya mimi mwenyewe hapa kiwandani kwangu Kibaha Misugusugu. Ni kazi za mikono mbalimbali. Hata saa hizi unaweza ukaniona niko katika hali ya kibunifu zaidi. Mimi ni mbunifu. Mimi ni mbunifu hata wa mavazi. Unaweza ukaniona mimi mwenyewe hapa saa hizi. Huu ni ubunifu wangu tu wa mavazi.
Ni kiasi tu cha kujua kumechisha. Unaweza kuona ni ubunifu tu wa mavazi. Mimi ni mbunifu, kwa hiyo niko tayari hata kualikwa katika maonyesho ya mavazi mbalimbali. Mimi ni mbunifu ambaye mara nyingi napenda kubuni katika material ya Kiafrika zaidi, vitenge, kanga na vitu ambavyo culture. Hivyo watazamaji, hii ni utambulisho tu wa mwaka 2019 kwamba nina malengo gani. 2019 malengo yangu ni kushirikiana zaidi na wengine, na malengo yangu ni kuvuna kile ambacho nimekipanda mwaka jana. Natarajia kuvuna mambo mazuri, natarajia kuvuna kibiashara, kupanua wigo wangu wa biashara. Natarajia kwamba mwaka huu nitafanya mambo makubwa sana, na ikimpendeza Mungu hata natarajia kuandaa exhibition kubwa sana inayotokana na kazi zangu za mikono na kazi za wanawake wengine ambao tutakuwa nao pamoja. Na kwa utambulisho tu zaidi, basi unaweza ukaingia katika YouTube channel yangu ukasubscribe, ukashare pamoja nami na ukacomment, au ukawasiliana na mimi katika mawasiliano haya hapa. Hapa kuna namba za simu, kuna mitandao yangu mingine ya kijamii. Basi asanteni sana jamani, ninawapenda sana na naomba tupeane mkono wa shirika. Tupeane mkono wa shirika. Siku zote maendeleo yanakuja kutokana na ushirikiano. Maendeleo ni watu, mahusiano ndio yanaweza akakukutanisha na watu wengine. Ninafungua mlango wazi nikisema ya kwamba karibuni, karibuni. Mimi mkurugenzi wa TETTAH New Brand ninawakaribisha zaidi kwa mawasiliano mbalimbali katika ushirika mbalimbali katika kiwanda changu kidogo hapa Kibaha Misugusugu, karibu kabisa na Checkpoint. Asanteni sana, ninawapenda sana jamani. Heri ya mwaka mpya na mafanikio na malengo yetu yakatimie. Mungu wa mbinguni atubariki. Asanteni sana, bye bye.